CWA and strong in faith. Sifa za Bikira Maria, good family and good church. Kwaya, tumsifu Yesu Kristu. Asanteni. Kabla sijanena lolote, ningependa kwanza kumtambua gavana wa Vihiga ambaye ako hapa, na niruhusu nimuite mbele akuje kwanza salimia wa Kristu, ndipo niendelee.
Songa nyuma tu. Songa tu.
Karibu sana gavana wa Vihiga, Mheshimiwa Wilber Ottichilo.
Songa, uko na simu mbele. Alafu tusonge Shika kwa hii. Songa, usisonge. Usonge zaidi. Songa. Songa. Jamani, usonge nyuma.
Mabishop wote ambao wako hapa siku ya leo, wafuasi wa kanisa letu la Catholic ambao wamehudhuria hii sherehe. Yangu ni kuleta salamu kutoka Vihiga. Mumepokea hiyo salamu? Mumepokea salamu kutoka Vihiga? Yangu itakuwa machache. Kwanza ni kutoa shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwa sherehe ya leo. Nimehudhuria sherehe mbalimbali ya kanisa, lakini hii imekuwa ya aina yake ya kipekee. Na natoa shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwamba niliamua kuja kuhudhuria hii sherehe. Yale ambao nimesikia kutoka kwa mabishop wetu ni yale ambao nimekuwa nikitarajia kwa miaka mingi kusikia, na leo ndio nimeisikia. Na ningeomba nipatiwe nafasi kidogo niseme haya. Mimi ni mwanasayansi wa hali ya juu, wa hali ya kipekee. Na ukiangalia wanasayansi wa dunia hii, jina langu litapatikana.
Sasa wifi khuinyakha
Wale ambao wamesomea maneno ya maumbile ya dunia hii, maneno vile dunia inafanya kazi na vile Mungu alitarajia sisi tulinde hii dunia yetu ambayo inaitwa Earth. Degree yangu ya kwanza nilisomea maneno ya wanyama na mimea. Degree ya pili ya masters nilisomea subject inaitwa ekolojia ama ecology, ambao iko kwa program ya leo kwa hii Lent launch program. Na masomo na sayansi ya ekolojia ni kuelewa vile viumbe vya dunia hii vinashirikiana na vile dunia hii iko na uhai na dunia zingine hazina uhai. Degree yangu ya PhD nilitaka kujua kwa hii dunia tunajua tuko na uhai. Tuko na uhai kwa sayari zingine ambazo ziko pamoja na hii dunia yetu. Na ndio nikasoma ile sayansi inaitwa space science. Sayansi ya kujua
Bwana.
maisha kama iko kwa sayari zingine na kama tuko na sayari zingine
Mbona mpaka chini? Si focus on
kwa universe.
Si utafocus kwa huyu mwingine akienda. Lazima uangalie.
Na nataka kuthibitisha kwamba tuko na sayari zingine.
Acha kweli. Ningeizoom.
You don't look like a journalist when you record.
Tunajua zile 9 peke yake, lakini tuko na zingine zaidi.
The more you zoom, the more quality ya simu
Unajua ukitumia mtu picha kama hiyo anajua tu you are not a journalist.
Na nitaka kujua tuko na uhai kwa hizo sayari zingine na mahali pengine.
unaizoom, lakini sasa ukienda ukipea mtu ukimwambia download, quality ya nini inapunguka sana.
Na nataka kusema kwamba ukweli usemwe,
Sasa better ukiacha kuna kikubwa.
kwa hizo sayari zingine zote Mpaka wa leo hatuna maisha kwa hizo. Ni hii dunia yetu ambayo tuko na maisha. Sisi wanasayansi tumejaribu kujielewa vile hii dunia iliumbwa na sayari zingine, lakini tumetumia sayansi yote tunajua, na tukakuja tukasema kwamba hatuelewi, lakini tuko na ile theory inaitwa the Big Bang Theory. Yaani ile theory ambayo tunasema tulikuwa na ile explosion kubwa ambayo ilitengeneza hii dunia na dunia zingine. Lakini kusema ukweli, ukiangalia utaratibu vile vitu vimepangwa, sayari zimepangwa, nyota zimepangwa, ukweli ni kwamba tuko na mtu mmoja ama Mungu ambaye aliamua kutengeneza hii dunia. So nataka kuthibitisha kama mwanasayansi, I believe the world, the universe was created by God and nobody else. Finally, mengi tumepatiwa kwa wakati huu wa Lent program ambayo tutaangazia, na jambo la muhimu ambayo ninataka kutoa shukurani ni jambo la reconciliation ama upatanisho. Hii nchi yetu inataka upatanisho. Bila upatanisho hatuendi mahali popote.
Si una record.
Na kwa upande wa election, lazima turudi tukae pamoja chini, tuamue tutaendelea namna gani.
Hiyo ndio speech yake. Hiyo ndio news yake.
Nataka tujiulize swali moja. Kwa nini wakati tunafanya election hii viti ingine yote kutoka MCA, MP, governor tunatangazwa na hakuna mtu yeyote anapiga kelele, wala wanataka kuchallenge wanaenda kotini na koti inaamua. How come it is the only presidential election that has problems for the last 15 years? So hili ni jambo as we do reconciliation, and I'm pleading with our bishops